Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadharana min alkhiyana fi kulli umurina. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'd. Tumemshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyetutahadharisha, aliyetukataza min alkhiyana. Alkhiyana ni trahison ambayo leo watu wanayoifanya katika mambo mengi, yaani kumsaliti ndugu yako. Na hiyo khiana inaanzia kwanza, watu wanaanza kumsaliti Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa baada dhalika wanakuja kumsaliti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa baada dhalika wanakuja kufanya khiana, kukuja kufanya trahison na nchi yake, wa baada dhalika anakuja kufanya trahison na ukoo wake, kisha tena anakuja kufanya trahison na mji wake, hata yeye mwenyewe kajitraire, yani kajifanya khiana katika mambo yake. Nikitaka ziada rehma za Mwenyezi Mungu zimshukie Bwana wetu Muhammad na juu ya ali zake na sahaba zake wote kwa jumla. Innal khiyana laha atharun sayyi fi khiyanatul muslim fima bainahu wa baina rabbuhu wa ma'a nafsihi wa ma'a ibadullah wa ma'al mujtama kulluhu. Trahison ambayo tunasema kwamba kusaliti, laha atharun sayyi, ina maalama mabaya. Wakati unapofanya trahison, Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuumba, anakupatia mission, yani anakupatia kazi ya wewe kuifanya duniani. Badala ya wewe kufanya hiyo kazi ambayo Allah alikupatia, jambo la kwanza ni kumwabudu, na jambo la pili kutafuta maisha, kwa sababu alisema wala tansa nasibaka mina dunia, unatafuta maisha kwa njia ya halali, na hiyo maisha unakuja kuelewa kwamba Allah alikuwekea mipaka, lakini unakuta leo watu wanaacha atharu mbaya katika kumtrairi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu leo wanapata fadhila ya Mwenyezi Mungu, wanashindwa hata kumshukuru Allah. Yaani mtu anamsaliti Mwenyezi Mungu, anamtrairi Allah. Lakini hiyo traizo ambayo wewe unaifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu haimdhuru Allah, kwa sababu Allah anapoazimia kukutrairi wewe, utaenda kujikuta huko katika mwanandani wa kabri, ama unaweza kwenda kujikuta huko jela, ama unaweza kwenda kujikuta hauna lolote, hauna chochote. Traizo ya Mwenyezi Mungu ni ngumu kabisa. Ndio ile athar ina alama mbaya sana. Na miongoni mwa ile trahison, khiyanatul muslim, ni mtu anamtrairi Muislamu mwenzake. Unaona? Kivipi wanaweza kukutumainia? Hebu anasema wewe unapaswa kusimamia hifadhi kazi ya dini, lakini unakuta mtu anachukua vile vifaa vyote vinakwenda kwa faida yake yeye mwenyewe, alisha trairi. Na kabla tunaingia kwanza kutraizo ya nchi, sababu tunazungumzia khiana, trahison, na ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika Qur'ani yake, anasema kwamba ile trahison yake ambayo yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe kaizungumzia, inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima, inapatikana katika Suratu Nisai aya yake ya 107. Hakika Mwenyezi Mungu hawapendi watu ambao yaakulu amwali nasi dhulman wa udwanan, ile khiana anapo mtu anafanya vitu vibaya. Katika tafsiri ya Tabri anasema khianatu nas fi amwalihim, wewe unawasaliti watu katika pesa yao, katika biashara, maana yake unabatrair. Nilisema kwamba traizo ya nchi, leo unakuta rais wa nchi kama vile Kongo, tunazungumzia kwanza Kongo, unakuta rais au marais waliotangulia wa nchi ya Kongo. Sasa Mwenyezi Mungu kawajalia wao wakae katika hiyo nafasi kwa ajili ya kuwasaidia Ya rais, yani maraia wao. Lakini unamkuta yule rais badala ya yeye kusimama katika njia ambayo Mwenyezi Mungu kamuweka, unakuta yeye anasimamia, manaki anasimamia sababu ya entere ya watu wengine, kama watu wa nje, kama wazungu. Unakuta zaidi kabisa marais wa Afrika hawana haja na raia wao. Wao wanakaa hapo kwa ajili tu ya kuwasaidia wale vibaraka vya nje, ili wao wakae vizuri na watoto wao na maisha yao yende nzuri. Unakuta wale rais mwenye kufanya hivyo alishafanya trahison, anatraire raia wake, anatraire nchi yake. Trahison atharu musayyi, wanakuambia inaacha alama mbaya, na unakuta wale marais kivifo vyao vyote vinakuwaka vibaya. Kwa sababu ya nini? Wanapata laana ya raia wao, laana ya nchi. Watu wananungunika, watu wanateseka, lakini yeye anaangalia tu maslahi yake na maslahi ya wale vibaraka ambavyo leo wanasumbua watu. Kama nchi ya Kongo leo watu wanasumbuka, nchi ya Kongo leo watu wanateseka, nchi ya Kongo watu wanauliwa, manake wanauawa kama vile ndege. Ile yote ni nini? Ni kuangalia kwamba wale marais ambao wenye kupita hawana haja na maraia wao, walishatraire nchi. Na hiyo ndo trahison ambayo iko fil Islam, tunaizungumzia katika dini. Na ukakuta watu leo, mtu anaweza kuwa yuko nani waziri, wanampatia huu waziri kwa ajili yeye asaidie nchi, lakini unakuta mtu anachukua ule waziri wake, inakuwa tu ni maslahi yake na maslahi ya kuiba tena, kuibia tena raia. Jamani, trahison ni kitu kikubwa sana, kibaya tena. Wanakuambia alkhiyana jarima kathiratun wa uqubatuha shadida wa kullu man asnada ilayhi amru min umuri almuslimin wa lam yaqum bihi wa lam yuaddihi ala alwajhi almatlub, wanakuambia fahuwa khainun. Asema khiyana ni infraction kabambi sana, yani ni makosa makubwa ambayo tunaizungumzia, makosa makubwa, na adhabu yake ni adhabu kubwa. Na ndio maana unakokuta mtu ambaye anafanya trahison katika gundi, anafanya trahison katika mujtama, anafanya trahison katika familia, anafanya trahison katika jambo lolote ambalo nyinyi mnampatia, adhabu yake ni kubwa sana, ni kali. Lazima apewe adhabu ya mtu ambaye alishafanya crime, sababu yeye kweli hafanye kwa ajili ya raia ama kwa ajili ya gundi, anafanya maslahi yake mwenyewe. Sasa walam yuaddi bihi, utakuta yule mtu anashindwa kutekeleza vyenye ambavyo mlimpatia, na ndo hali ambayo tunaishi kwa sasa. Leo unakuta familia wanaweza kukutegemea, bwana sema sisi tunakuweka pale, baada ya kisha kukuweka pale, lakini unamkuta yule ambaye aliwekwa pale hana haja, anajifanyia namna anavyoona tu. Leo tukatoka ku serikali, kama serikali yetu ya nchi ya Kongo, trahison nyingi sana, mwisho na raia wanachoka. Sasa na ndo maana hatuwezi kuendelea kama hatujatokana na kile kitengo cha trahison. Hiyo ni amri ambayo Mwenyezi Mungu alisema kufanya kubaki kuwa msaliti, adhabu yake ni kuuawa. Sababu yule mtu anaweza kuangamiza familia yote kwa jumla, au anaweza kuangamiza watu wengi. Leo watu kama mashariki mwa Kongo, kuangalia Goma, Bukavu, kuendelea kule Rutshuru, wapi, watu wanauawa, wanakufa kule siku baada ya siku, ambao leo unakuta watu ambao wako na trairi nchi yao ni wananchi. Mtu mwananchi hawezi kutrairi nchi yake, wala hawezi kufanya kutrairi familia ya kwake.
Tunatoka kwenye nchi tunarudi katika mipangilio ya dini. Leo unakuta hata katika Uislamu trahison ipo na madini mengine. Mtu anaweza kuchukua pesa ya ambayo inapaswa kusaidia Waislamu, yeye anajifanya kibinafsi msaada wa Waislamu, msaada wa kusaidia watu mbalimbali, lakini yeye anachukua ule msaada anaofanya binafsi yake. Na ndio nilikuambia kwamba alkhiyana jarimatun, ni infraction, ni crime, wa uqubatuha shadida, na adhabu yake ni kali sana. Sasa yule mtu mkishakujua kwamba huyu kazi yake ni kutraire kitu ama kutraire nchi ama kutraire familia ama kutraire nani, kutraire nini dini, faida yake ni gani? Lakini kuona watu wanakaa tu bukakaa, ndo wanaenda kunafanya vile. Leo unakuta trahison katika nchi ya Kongo inaingia kwa kila kitu, kila kitu, yaani kwanza kwa kichwa paka kulukucha, nywele paka kulukucha, trahison iko. Sasa hii maneno itaisha vipi? Ni lazima kuichukulia hatua kali, na watu ambao tu wanapasha kumaliza hii shughuli na hii shida imalizike ni watu wamoja tu, ni mipangilio kurudia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, wale ambao wanaitiwa warabani, watu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye kumwogopa Allah kikweli kweli, wenye kujua kwamba siku moja tunaweza kutoka katika nchi, siku moja hatuwezi kukaa katika manyumba yetu, siku moja tunaweza kuhama, tunapelekwa nafasi zingine, ndo chini ya mwanandani unakaa ndani ya kaburi, chini ya udongo peke yako, na hivi vitu vingine ambavyo ulikuwa unavifanya vinabaki duniani. Na ndugu zangu, katika maneno ya khiyana qabihatun fi kulli shay'in, yani ni jambo mbaya sana kwa kila kitendo, na maaya ya khiyana ni nyingi sana ambayo siwezi kuimaliza. Kwa sababu ya nini? Nilipenda tu nikuzungumzie kwa mukhtasar, kuambia kwamba trahison ni jambo mbaya, na kama tungelikwenda katika shariatul islamia, kila yule ambaye anafanya trahison anastahiki kuondolewa duniani, kuuawa, na hakuna dhambi yoyote. Lakini kuona tunaishi katika nchi ambayo haina sharia, nchi ambayo haitumikishi na mambo ya Mwenyezi Mungu, ndio maana kila mtu anajikogea namna anavyokwenda tu. Naam, alkhiyana sio tu yule mtu ambaye mwenye kukufanyia trahison kupesa, lakini kuna watu wengine wako wanafanya trahison mpaka kuma familia. Mfano, unakuta kijana anapatana na mtoto mwanamke, sababu nasema tu kwa mukhtasari, naingia kwa kila domene, mnisikie vizuri. Anaweza kukutana na msichana, bibi, dada, mimi nakupenda, ndio, mimi bado mwanafunzi. Unakuta kijana wa watu anashughulika na yule msichana, anamsomesha university, yule dada wa watu anamaliza shule, yani anamaliza chuo, baadaye anaenda kumwambia bo, vous voyez, mon ami, njoo inakuwaka petit ami, bon, tu as fait beaucoup de bon pour moi, bon, maintenant moi je ne peux pas être avec vous parce que tu n'as pas le niveau intellectuel, j'ai déjà eu qui a mon niveau. Sasa unasikia mtu anakuwa anamwambia vile, asema wewe hauko katika daraja yangu ya kimasomo, na ilhali huyu ndo anafanya wewe usome, unakwenda unamaliza, kisha unaenda kumwambia mimi nilishapatana na mwenzangu huku, baadaye sasa unamwacha, ulishamtraire mwi miaka yote.
Lakini natija yake ni gani? Ndio nakuta mwingine anakuundia njama, mnaripuliwa tu. Anasema huyu jamaa lazima nitamuendea hata kuurozi, lazima atakufa ule dada, lazima tu tuchelewe. Inatokea. Na lazima anakuharibia maisha. Na ni wadogo anakuambia basi dada, alhamdulillah nashukuru, basi Mwenyezi Mungu atakulipa, na vile vyenyewe nilikusaidia katika maisha yangu na visamee. Sasa wakati anapomwachia Mwenyezi Mungu afanya, na ndio maana unakuta leo watu wengi alisoma hakuna maisha, magumu leo magumu kesho. Ujiulize, ulimtrain nani katika relation yako? Na utakuta mtu mwingine yuko na kijana ambaye anaishi naye, lakini kuna mtraire na mtu mwingine. Leo yuko na huyu, kesho yuko na huyu. Na hivyo hivyo vijana utakuta kuna msichana anamwaidia, unaona mimi je vais te marier, nitakuoa, niko hivi niko hivi. Kweli mtoto wa watu anashughulika naye. Kuna wengine wasichana anamsomesha mwanaume hivyo hivyo, kitendo kimoja anamsomesha mwanaume, yani anajitolea kwa kila njia, mume yule manaki mtarajiwa, mume wake mtarajiwa awe vizuri. Lakini utaenda kuta yule kijana na yeye, unaona bo, nakushukuru we dada, tueneane tena, mimi nishapata mwenzangu ambaye tunaeneana naye. Mwisho yule dada anasema kwa hivi sio sote tuchelewe. Basi wanakuundia njama, unaondoka duniani. Kwa Allah utasemaje? Khiyana, trahison ni mbaya katika maisha ya mwanadamu, sio tu Muislamu. Trahison tu kwa watu wote, nchi, dunia nzima, trahison ni mbaya. Leo unamkuta mtu kijana iko na mke wake nyumbani, yeye ndo kamoa. Kama hii siku ndio inakuwa kumaki, trahison inakuwa ni hatari. Bwana, iko na mtreri mume wake, anamtreri familia, watu walikutumainia kwamba wewe ndio unabaki baba wa familia, lakini unakumwisho unaenda kuwatrairi. Maki kuwasaliti. Kile kitendo kweli ndugu zangu sio kizuri, na mbele Mwenyezi Mungu ni kitendo kibaya ambacho Allah anakikemea sana. Na trahison ingine ambayo leo inaleta shida ni kula pesa. Watu wanadhulumiana kibiashara, wanakusanyisha na kuambia bwana, wewe hivi ambavyo unakwendaka Kalemi, basi wewe kwenda Kalemi, sisi tunao kwenda Tanzania ama kwenda Burundi hapa bwana, wanachanga changa. Wewe kufika kule unabadili mfumo, unabadili njia na namba ya simu, unapotea, unawatraire wale jamaa. Sasa matokeo yako ni gani? Hawa wakakustaki moja kwa moja kwa Allah, unatumainia kwamba dunia itakuangalia kwa hali nzuri? Na ndio maana muangalie kila yule ambaye alishakafanya trahison. Kwa mukhtasar, kwa kumaliza khulasa, ni kuambia kwamba muangalie kila yule ambaye alishakafanya trahison katika nchi. Tunaanza kwa mbele nchi. Kama ni rais wa nchi alitraire nini nchi yake na population yake. Kama ni waziri alitraire waziri wa kwanza ama waziri mkuu ambaye tunasema premier ministre. Kama ni waziri wa mambo ya nje au waziri wa mambo ya ndani au waziri yeyote, au ulikuwa wewe uko ni mkubwa katika kitengo fulani cha kazi ya serikali au kwa familia, ama ulikuwa na marafiki, ama ulikuwa na jambo lolote ambalo wewe ulikuwa unalifanya, sasa ukaingiza trahison ndani. Muangalie maisha ya wale watu namna inaishaka, maisha yao inakuwa mbaya. Na ndio maana tunakuambia asbabu ya ile trahison. Kumaliza ni kuambia sababu kubwa ya trahison ni tamaa, kuwa na tamaa. Tamaa ndio inaletaka trahison iwe, sababu napenda kiwe kwa huyu kichukue kutoka kule kende huku, na ndio maana mauaji iko. Tunasema Wakongomani, ndugu zangu Waafrika wapendwa, sote ni ndugu, sote ni kitu kimoja, na marais wangu wote ambao nawajua na sisiwajua, na ndugu zote wana dini yote ambao hawana dini, ni kuambia kwamba tuache tamaa. Tamaa ndo mama wa trahison, yaani mama wa usaliti. Tuwe kitu kimoja, ukakikuta kwa mwenzako muombee dua na Allah kujalie na wewe ukipate. Ukamwona mwanamke wa mwenzako ni mzuri, umuombee dua na wewe Allah atakupatia mzuri zaidi ya yule. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.